Zaidi ya kesi 30 za ulawiti kwa watoto zimeripotiwa katika ofisi ya ustawi wa jamii wilaya Mafia. Wakati akisoma ripoti ya kuongezeka kwa vitendo vya udhalilishaji, afisa tarafa Kusini Taifa Constantino ameeleza vitendo vya ulawiti katika wilaya Mafia vinaongezeka kwa kasi kubwa kutokana na wahusika kutoripotiwa katika vyombo vya sheria.
Ulawiti tunaye afisa ustawi wa jamii alitoa ushuhuda, ofisi yake tu ilikuwa na kesi zaidi ya 30 inayohusu mambo ya nini? Ulawiti. Kutokana na shuhuda hizo zote tulizopata kwenye, ni mbaya sana, na hili swala ni kweli lipo sana, japo linafichwa. Idadi kubwa ya kesi zinazoripotiwa kwenye vyombo mbalimbali. Kesi hizo ni zipi? Kama hizo nilizosema zaidi ya 30 kutoka afisa ustawi wa jamii, lakini zipo pia kesi nyingi ambazo zinaonyesha ulawiti upo kwa kiwango kikubwa sana.
Pamoja na hayo, Agata Lema kutoka taasisi ya KKKT DMP wakishirikiana na NCA amewataka wazazi wa kisiwa cha Mafia ni vyema kuwa karibu na watoto wao na kuwapa mafunzo ya athari za ulawiti, kwani kufanya hivyo inaweza kusaidia kupunguza kwa vitendo hivyo.
Sasa unaona inageuka kutoka mimba za utotoni inaenda ulawiti. Wakianza kulawiti na kufanyana hivyo, utapata hiyo mimba unaipatia wapi? Mmeona kitu kinavyogeuka? Tutaipataje hiyo mimba? Tunajua wote. Haya, tutayaweka, tutafanya mchakato gani, nani atahusika na kwa muda gani, na kujitambua, kwa sababu wakipata ile elimu hawezi kuingia kwenye haya mambo ya ulawiti, sijui mimba hizi zote vinakuwa vimeondoka.
Nikiripoti kutoka kisiwani Mafia, mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.